Hello, karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau pia kushika alama ya kengele. Kila ninapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini, kwa sababu mtu wa kwanza kucomment nampa ofa ya kumjibia maswali yake yote atakayouliza. Leo naelekeza namna ya kufanya mpenzi wako akuombe msamaha na ajutie kitu ambacho amekufanyia. Pia hii inasaidia kumrudisha, kufanya bwana wako akupende na kufanya kila muda awe anakufikiria wewe na akuote wewe. Vifaa ninavyotumia, nitatumia karatasi nyeupe kabisa kama unavyoiona hapo katika video. Pia nitatumia black pen, yani peni nyeusi, lakini kwa mimi hapo nimetumia blue, lakini wewe lazima uwe na peni nyeusi. Nitatumia mafuta ya coconut oil, mafuta ya nazi yoyote ambayo uko nayo yanafaa zaidi. Alafu pia nitatumia chumvi ya mawe. Wale wenzangu na mimi ambao hamna chumvi ya mawe, please nitawaambieni mbadala wa kutumia kitu kingine. Pia nitatumia kitunguu maji. Katika kitunguu maji unaweza kutumia kitunguu maji chekundu au kutumia kitunguu maji cheupe. Jinsi ya kufanya, utachukua karatasi yako kama hiyo ya kwangu hapo nilivyoweka katika kamera, alafu chukua na ile peni yako nyeusi ambayo uko nayo na uanze kuandika jina la mpenzi wako, jina la babake na jina la mamake. Na kama haujui jina la mamake, tafadhali unaweza ukaandika jina la ukoo wake mwisho. Lakini kama utakuwa unajua jina la mamake, jina la babake, jina la mamake, mpaka tarehe yake kuzaliwa, mpaka mwaka, mpaka mwezi, pia itakusaidia zaidi, kwa sababu tutajua mtu ambaye, utajua mwenyewe mtu ambaye unamfanyia ni mtu fulani, kwa sababu kila kitu chake unakijua. Hivyo basi utaandika majina hayo kama ninavyoandika hapo katika video, una jinsi ninavyoandika. I'm so busy of writing the name. Kwa hiyo nitaandika mpaka pale nitakapomaliza na nitakwambia nimeandika majina mangapi ambayo yapo hapo. Tafadhali hakikisha unaandika majina kama hayo ya kwangu nimeandika 1, 2, 3, 4, 5, 6 na mwisho kabisa utaandika jina la 7. Yaani majina hayo yafike idadi hiyo peke yake. Kwa hiyo basi ukishaandika hivyo, na huko pembeni unatakiwa uandike jina la mama yake, kama hujui utaandika jina la ukoo wake. Kinachofuatia hapo, tutafuta mafuta yetu ya nazi. Mafuta ya nazi kama nilivyosema, tutumia nazi ya yoyote yale ambayo uko nayo. Mimi natumia inaitwa mafuta gani haya? Inaitwa I don't know. Natumia haya, nimeyapata muda mrefu sana haya mafuta, niliyachukuaga mengi. Utachukua utaweka katika karatasi yako ambayo umeandika majina yako ya huyo mpenzi wako ambaye uko naye, unataka kuombe msamaha, unataka arudi, unataka akupende, unataka kujali, unataka kila muda awe anakufikiria wewe. Utapakaza mafuta katika yale majina na huku unaongea, unasema kabisa unataka akuone unanukia kama alivyokuwa mafuta ya nazi, uwe mzuri kama alivyokuwa mafuta ya nazi. Yaani akuone mtu tofauti tofauti. Mafuta ya nazi yana kazi kubwa sana katika ngozi na katika mwili na katika kila kitu. Kwa hiyo hiyo ndo karatasi yangu inakuwa imeloa kabisa mafuta yako ya nazi ambayo uko nayo. Pia utatumia kitunguu maji, na hicho ndio kitunguu maji ambacho nitakitumia. Mimi natumia kitunguu maji chekundu, sasa sijajua utatumia kitunguu maji cheupe, inategemea na sehemu uliopo. Utamenya kitunguu chako maji na kutoa maganda machafu yote ambayo yanazunguka kitunguu chako maji, na kuacha kitunguu maji ambacho kiko safi, kiko salama na kuweza kukitumia. Ukimaliza hapo utakata kipande kidogo sana au kipande ambacho unahisi ni size yako itakayofaa. Kama unavyoona tujaribu kukamua tuone kama tutapata maji, lakini inaonekana tunatakiwa tukamue sana kabisa ili tuweze kupata maji ambayo yatapatikana katika kitunguu hicho. Ona jinsi nilivyokamua, ya kamua like that. Ukishamaliza hapo, tutachukua kile kitunguu maji tutapaka katika karatasi yetu ambayo ina majina yote 7. Na ukipaka katika karatasi yako na majina 7, utasema kabisa unataka aje na kulilia kabisa na kuomba msamaha, atoe machozi hivi na hivi, yani kama vile kitunguu mtu akimenya kinavyotoka, mtu anatoka machozi, basi na yeye akutolee machozi kabisa na aombe msamaha ule wa dhati kwako, hata kama wewe ndio ulimkosea, ila aje yeye ndio aombe msamaha. Kimaliza hapo, iko ni kitunguu changu maji ambacho tayari nimeshakipaka Katika karatasi yangu na nitaanza kutoa karatasi, nitaanza kutoa ganda moja mpaka ganda lingine katika kitunguu changu maji ambacho niko nacho. Na yale maganda yote ambayo nitayatoa nitayachukua na nitaweka katika karatasi kama unavyoona hivyo. Nimeweka katika karatasi, ninamaanisha na maana yangu, kwa nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Ukimaliza hapo utachukua chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ukishaichukua utaiweka katika karatasi yako, ambako kwenye vile vitunguu ambavyo umeviweka pia utachukua chumvi yako ya mawe utaweka katika vile vitunguu. Ukimaliza hapo, naona jinsi itavyokuwa, itakaa hivyo, na utaanza kuzungusha, yani kufunga vizuri kabisa karatasi yako pamoja na hivyo vitu vyako. Napendekeza zaidi kama utakuwa unatumia karatasi kubwa kidogo, ili kama vitu utakavyoviweka viweze kufit vizuri. Basi itakuwa kama hivyo. Hiyo ni itakuwa ni dawa yako, na utaishika kama hivyo, na utaanza kuongea vile wewe wataka. Na katika kuongea utaongea kila kimoja na jinsi ya kuongea kwake na jinsi ya kutaka vile wataka wewe. Ukishafanya hivyo ukaongea vile vyote ambavyo viko katika moyo wako, unataka kufanya vipi, awe vipi, iweje, utatafuta sehemu ya kuenda kutengeneza hii dawa yako. Hebu kwanza nikwambie kwanza kitu kimoja. Hii ukifanya uwe na imani kabisa kama utafanikiwa, na uwe na imani kabisa kama huyo mtu atarudi na atakuomba msamaha, au atakupenda, atakujali, au atakuwa anakufikiria wewe muda wote. Kwa hiyo hiyo itasaidia zaidi, kwa sababu ukijikatia tamaa pia itakuwa hivyo kazi bure. Kwa hiyo ngoja nikuelekeze jinsi ya kufanya. Utaenda katika moto wako ambao unatumia. Kwa wewe ambaye unatumia jiko la mkaa itapendeza zaidi, ila kama unatumia jiko la gesi hakikisha unatafuta njia mbadala. Mimi napendekeza ukatafuta kitezo, ukatafuta na makaa. Kwa ambao mnaishi nje, najua mkaa ni shida sana. Kwa hiyo utatumia makaa and then utaweka katika kuwasha. Utachukua hiyo dawa yako na utaweka katika moto wako, lakini katika moto wako utaweka, lakini huku unaongea. Utasema moyo wako ulipuke kama jinsi chumvi hii itakavyokuwa inalipuka katika huu moto. Alafu moyo wako, akili yako pia uje uniombe msamaha kama kilivyokuwa kitunguu maji kinavyo, mtu akimenya kinatoa macho, mtu anatoa machozi, basi na wewe uniombe msamaha. Alafu pia utasema pia akuone mzuri kama alivyokuwa mafuta ya nazi, kila mtu anazungumzia, watoto wote anapaka, basi na wewe akuone hivyo hivyo kama yalivyo mafuta ya nazi. Kwa hiyo ukishamaliza kuongea, sio hayo tu, unaweza kuongea yote ambayo yako moyoni mwako. Mimi siwezi kujua, mimi nimeongea kitu ambacho sikijui wewe ambacho unachokitaka. Kwa hiyo mimi nimeongea ili nikupe mwanzo, wewe uweze kumalizia vile wewe wataka. Hakikisha unatumia dawa hii kuchoma asubuhi pamoja na jioni, au unaweza ukachoma mara moja kama hauna muda, au unaweza ukachoma pia mara tatu, yani asubuhi, mchana na jioni. Itasaidia zaidi. Utachoma kwa muda mfululizo. Kama ameondoka, kama atarudi utaacha kuchoma, na kama hajarudi hakikisha unaanza kuoga dawa kwanza, alafu then utatumia hii dawa ya kuchoma. Tafadhali tumia kwa mtu mmoja peke yake na usichanganye majina yako ukatumia kwa watu tofauti tofauti. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike pia, usisahau kucomment, na wapenda, tutaonana video inayokuja.